Kwa majina naitwa Mahamudu Hassani Banga, lakini mimi kwa madaraka nilionayo ni kamanda wa polisi wa mkoa huu wa nini wa Njombe. Sawa? Jeshi la polisi limeundwa kwa mujibu wa katiba, lakini kuna sheria yetu ya masuala ya polisi na polisi wasaidizi ambayo imeunda jeshi letu la nini la polisi. Majukumu makubwa ya jeshi la polisi ni ulinzi wa raia na nini na mali zao. Sawa? Lakini katika huo ulinzi, kwa nini tunalinda raia na kwa nini tunalinda mali zao? Tunawalinda raia kwa sababu yupo raia mwingine inawezekana akawa asiwe na tabia nzuri, akamshambulia mwenzake kwa kumpiga au kwa kutumia silaha akamjeruhi, au kumpiga huko huko kukapelekea akawa na majeraha au akafariki huyo mtu, si ndivyo? Ndio maana tunawalinda nini raia, si ndivyo? Wasije wakapata madhara ya kuuawa, kujeruhiwa, kushambuliwa, na kuna lingine la kubakwa, si ndivyo? Masuala ya ubakaji, kwamba nani anambaka mwenzake, si ni mwananchi kwa mwananchi au mtu kwa mtu, si ndivyo? Maana yake hapa tunawalinda raia kwenye madhara hayo yasije yakawafanyaje, yakawakuta. Lakini kwa nini tunalinda mali za raia? Tunalinda mali za raia kwa sababu yupo mtu mwingine ambaye anakuwa sio mwaminifu, anataka achukue mali ya mtu mwingine bila ridhaa yake. Sawa eh? Kwa hapo kutatokea wizi, uvunjaji, unyang'anyi, sawa, wa mali za nani? Za mtu. Sasa haya yote mawili, haya matendo yote mawili tunayozungumzia, kumlinda raia na mali zake, haya matendo dhidi ya raia na mali za raia, sisi tunaita ni uhalifu. Tuseme uhalifu. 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 Na ili mtu atende uhalifu ni lazima, cha kwanza kabla hajatenda, ni lazima atengeneze nia ovu kwenye kichwa chake, kwamba hivi sasa mimi sina hela, ili nipate hela niende kwa jirani yangu pale ana mifugo, nichukue ile mfugo kama ni mbuzi au ng'ombe, bila ridhaa yake na bila yeye kuona, nimpelekee mtu wa bucha, atanipa hela, mimi zile hela nitazitumia kwa ajili ya kukimu mahitaji yangu. Kwa hii process yote nzima anaitengeneza kwanza wapi? Kichwani. Sisi tunaita kutengeneza nia ovu. Sawa? Sasa akiondoka kwenda kutekeleza lile jambo, inakuwa ni kitendo cha ngapi? Cha pili, kwamba ametekeleza kuchukua kile kitu bila ridhaa ya nani? Ya mwene nacho. Kwa hiyo ili kosa liwepo la jinai, lazima kuwe na nia ovu, lakini lazima kuwe na tendo lenyewe la kuchukua kile kitu bila ridhaa ya nani? Ya mtu.
Kwa majina naitwa Festo Zakayo Ilomo, ni mzaliwa wa Malembuli, wilaya ya Makete. Tunashukuru jeshi la polisi kwa kuja kututembelea katika eneo la kilimo, katika eneo la Lukinga. Tunashukuru kwa sababu kuna changamoto nyingi zinazotokea sana kwetu huku, kwa sababu wageni ni wengi na changamoto zinazotokea ni nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba kama jeshi la polisi liendelee kujumuika nasi pia hata kututembelea pia kila wakati, kwa sababu mambo yanayotokea ni mengi, lakini ikiwepo jeshi la polisi wakati wote inaendelea kutusimamia, na imani kusema kila mtu atakuwa amekaa sawa na atajifunza.